Tulivyosikia wote, hoja yangu hapa ni moja tu ambayo nimekuja kuijibu. Ilikuwa inahusu swala la wafanyabiashara wanauliza kwa nini wageni kutoka nchi mbalimbali wakija Tanzania, especially wafanyabiashara, wanapewa siku chache ukilinganisha na nchi zingine ambazo wao wametembelea, ambako wamezungumzia zaidi wanatoa siku 7 kwa visa na muda wa kukaa hapa nchini, ambacho kimeonekana kuwa ni kikwazo kwao kama wafanyabiashara. Jibu hapa ni kwamba sisi kwa mujibu wa sheria ya Tanzania ya uhamiaji, sheria iko wazi, inazungumzia kwamba mtu akiingia Tanzania maximum period ya kukaa ni siku 90. Lakini sheria hiyo hiyo zikawekwa kanuni ambazo pamoja na kuruhusu hivyo, huwezi ukaacha tu watu wakaja kiholela holela. Kwa hiyo zipo kanuni ambazo zina control huo uingiaji, na maafisa ambao wanakuwa katika zile entry point ndio ambao wanafanya maamuzi kulingana na mazingira na jinsi alivyomhoji huyo anayetaka kuingia Tanzania. Kwa hiyo na mtaona kwa wale ambao mmezoea katika kusafiri maeneo mbalimbali, mtu anapoingia Tanzania, sisi tuna aina mbili za kutoa ruhusa ya kuingia Tanzania. Kuna ambao wanaomba online na kuna wale ambao watapewa ruhusa pale on arrival. Sasa kwa mfano mtu amekuja on arrival, tunachofanya mtaona huwa kuna kadi ambazo mtu anajaza kabla hajaruhusiwa kuingia. Sasa zile kadi ndio mwenyewe anaandika siku ambazo anatarajia kukaa Tanzania. Kwa hiyo atakuwa amesema yeye mwenyewe kwamba nakaa labda siku hizo 7 au nakaa siku 10 au 20. Sasa provided havuki ile miezi mitatu, afisa atamruhusu aingie. Lakini si hata yule ambaye anaomba online pia na yeye kule katika zile fomu atakazojaza anaandika yeye siku ambazo anataka kuingia kukaa Tanzania. Kwa hiyo maamuzi yatatolewa pia yanaanzia kwa yule mwenyewe mwombaji, ndio anasema siku ambazo anataka kukaa. Lakini pamoja na kuweka hizo, sisi huwa pia tunaongeza siku zingine, kwa sababu unaona huyu ni binadamu, pamoja na kwamba ameomba siku 7, anaweza kapata dharura, basi afisa pale boda anamuongezea, anaweza kampa siku mara mbili ya ile aliyoomba, zikawa labda 14. Lakini pamoja na hayo yote, bado sheria yetu iko wazi, inazungumza kwamba mgeni anao muda, anayo nafasi ya kuomba kuongezewa muda akiwa nchini pia, ambayo pia huo muda unaongezewa halipii chochote, ni free of charge. Kwa hiyo niseme tu kwamba sababu ambazo zinasababisha kutolewa kwa siku chini ya hizo ni sababu ambazo si zingine bali ni control tu ya wageni wetu wanaokuja. Kumbukeni hata katika kuingia tunajua kwamba tunazungumzia wafanyabiashara, lakini katika msafara wa mamba na kenge wamo. Kwa hiyo sasa nia huwa ni kuangalia, je, haote huyu kweli anakuja kwa kufanya hicho anachokisema? Ndio maana unaona kunakuwa na hizo control. Ila niseme tu moja hivi kwamba kwa kuwa limejitokeza kwamba kuna malalamiko upande wa wafanyabiashara, na kwa kuwa nimesema kwamba sheria wala hatuendi kuibadilisha, hapa ni swala tu la kuangalia kuweza kujipanga vizuri ili liweze kuondolewa hayo mapungufu ambayo yamejitokeza. Na kwa kuwa watu wanaokuja Dar es Salaam wanatoka katika maeneo mbalimbali, mipaka yetu ni mingi, na hii mipaka yote mimi siwezi hapa sasa hivi nikaiongelea nikatoa tamko, Lakini lile pendekezo ambalo limetolewa na wafanyabiashara la siku 30, mimi binafsi silioni kwamba lina ugumu wowote kulifanyia. Kwa hiyo mimi nalichukua, nitaliandikia kwa Kamishna Jenerali wa Uhamiaji ambaye naamini atatoa maelekezo ya kuona hizo siku 30 zilizopendekezwa walau ziwe ndio minimum kwa mfanyabiashara anapoingia, ili kuondoa ile kuomba kuongezewa kila wakati. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimalize. Asanteni sana.
Mimi kwa niaba ya kamishna wa kodi za ndani, lakini na kwa niaba ya Mamlaka ya Mapato Tanzania, kwanza nimefarijika sana kwamba pande zote, hasa wafanyabiashara, jumuiya ya wafanyabiashara, kuna mwenyekiti wa wafanyabiashara wa Kariakoo, hawa ni wadau wetu wakubwa, tunafanya nao shughuli kila siku na tunakaa mara nyingi tu katika vikao vyetu, ukiwa ni mwendelezo wa mwelekeo wa awamu hii ya serikali kwamba ni lazima tukae pamoja. Zile zama za kule kukimbizana, kuvutana, kuviziana, tunadhani hizo zimepitwa na wakati, na nadhani wafanyabiashara wenyewe wanaweza wakalithibitisha hili. Ni mara kadhaa tumekaa pamoja kwenye vikao na haipiti muda mrefu, kila likitokea jambo tunaitana, tunashauriana, tunajadiliana, tunajua namna ya kwenda. Tunadhani kadiri unavyoendelea kutushauri na jinsi unavyotuongoza, kwa namna hii tutafika mbali sana, na ndiyo maana katika kipindi cha hivi karibuni, hasa mwaka huu wa fedha, mapato yameongezeka karibu maradufu, na tunawapongeza sana wafanyabiashara katika hilo, kwa sababu bila nyie tusingeweza kufikia malengo hayo. Na tunaamini kabisa vision ya TRA ni baadaye kuwa na ile voluntary compliance, yaani ulipaji kodi wa hiari. Ulipaji kodi wa hiari maana yake ni kwamba mfanyabiashara mwenyewe ajisikie kwamba anawajibika kulipa kodi, na anapowajibika kulipa kodi analipa kodi iliyo sahihi, isiwe kidogo wala isiwe kubwa, iwe kodi iliyo sahihi. Lakini hili linaweza kufikiwa tu ikiwa wote tutashirikiana pamoja. Kwa hiyo nawapongeza sana wafanyabiashara, tumekuwa tukikaa pamoja mara nyingi tu, na hata wiki iliyopita nakumbuka tumekuwa na vikao kama viwili na wafanyabiashara. Tulikuwa na TAPSOA, wameleta matatizo yao, walipendekeza baadhi ya kodi labda tuangalie namna ya kuzishughulikia. Tayari movement imeshafanyika. Tutapeleka bills kwenye wizara ambazo zitaangaliwa. Ni utatuzi wa haraka, ni tofauti na ilivyokuwa kwamba lazima tuwe na mlolongo mrefu. Unaleta changamoto, inaangaliwa kama inaweza ikashughulikiwa mara moja, tunaipeleka kwa taratibu zile za kisera, basi inashughulikiwa mara moja. Kwa hiyo huo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ndio mwenendo wetu kwa sasa hivi pamoja na wafanyabiashara wetu. Mimi nichukue nafasi hii kujaribu bila kupoteza muda, kujaribu kujibu baadhi ya masuala na changamoto zilizojitokeza, lakini kilichotutia moyo sisi kama watu wa kodi ni namna wafanyabiashara wanavyokuja na challenge, lakini na kuonyesha namna gani tunaweza tukazitatua. Kuna hili swala la kwanza ambalo limezungumziwa na wafanyabiashara, jumuiya ya wafanyabiashara, kuhusu ukamataji wa mizigo wa wafanyabiashara hasa wa nje ya nchi. Wamezungumza vyema kwamba huwa tunashirikiana na polisi wakati tunafanya hizi enforcement, ni taratibu tu tumeziweka, lakini wakatoa na mapendekezo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na najua wewe tumefanya kazi muda mrefu pamoja, wewe ni mtu wa fedha, ni mhasibu uliyebobea, kwa hiyo unalielewa vyema swala hili. Ni kwamba sasa hivi tunazo campaign za ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti.
Hizo campaign ni kwamba zinaji-extend kwa kila mtu ambaye anafanya transaction yoyote ya manunuzi. Sasa unakuta tunakutana hasa na hawa watu ambao wananunua mizigo yao au bidhaa zao katika mizunguko kwenye kampeni zetu. Mara nyingi tunalisisitiza hili. Lakini kitu ambacho kimetutia moyo leo ni kwamba wafanyabiashara wamezungumza kabisa ukweli kwamba ni kweli wanatakiwa kutoa risiti. Lakini sasa approach iwe namna gani ili wenzetu hawa ambao wanatoka kwenye hizi nchi za jirani tuweze kuwahamasisha kuzidi kuja. Na hiyo ndio motive yetu. Sisi tunataka tufanye shughuli kwa namna ambayo itafanya transaction za bidhaa ziongezeke ili tuweze kukusanya zaidi. Kwa hiyo tunachukua mawazo yao kwamba ni vema wafanyabiashara wote wa Kariakoo, na hili limesisitizwa kama mara tatu, nilikuwa nikiteki note hapo. Wafanyabiashara wanaofanya kazi maeneo ya Kariakoo wote wawe na mashine za EFD, ili kwa mara ya kwanza au ni si mara nyingi kulisikia linatoka kwa wafanyabiashara wenyewe. Huko nyuma ilikuwa wengi wanajaribu kama vile hawapendi hiki kitu, lakini nadhani kwa namna ambavyo tumekaa hivi karibuni na kuelimishana, imeonekana ni kweli kuna umuhimu kwa wafanyabiashara wote, ikiwezekana au wa kanda hii ya Kariakoo wote wawe na mashine za EFD. Na ili niko pleased sana kusikia kwamba limetoka kwenu nyewe wenyewe, na tunaona ni motive yake ni nini. Motive yake ni kwamba kila mmoja akitoa risiti Kariakoo ya EFD, ina maana kutakuwa na a fair playing ground kwa wafanyabiashara wote. Hakuna ambaye atasema mimi sikupewa risiti, kwa hiyo nashindwa kudai inputs za VAT au nashindwa kudai madai yangu kwenye kodi ya mapato. Kwa hiyo wote tutakuwa katika playing field ya level moja, na hivyo kila mmoja atakuwa motivated kuweza kutoa risiti. Tunaahidi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuendeleza vikao vyetu na vile vile kupitia kwenye kamati ambayo umeipendekeza ya kwamba tuwe na kamati ya pamoja ili kuliweka vizuri zaidi hasa kwa Kariakoo, kuhakikisha kwamba kwa maeneo ya Kariakoo, na hili limerudiwa mara nyingi. Mzungumzaji wa kwanza wa JWT Dar es Salaam, mwenyekiti wa Kariakoo amelizungumza kama pendekezo kwamba Kariakoo iwe ni eneo maalum ambalo anayefanya shughuli pale kila mmoja aweze kutoa risiti. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunadhani huo ni mwelekeo mwema, na tukifikia hapo mwenyekiti, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunadhani mapato yetu kwa eneo la Kariakoo yataongezeka maradufu. Na nakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa namna ulivyoleta kikao hiki, manake wafanyabiashara wanaonekana wako very positive, wanaonekana wako tayari kuunga mkono jitihada za serikali kuhakikisha kwamba mapato halali yanapatikana na kila mmoja anakuwa na ushindani ulio sahihi. Kwa hiyo tutakwenda kulifanyia kazi hili kuhakikisha Kariakoo hii kukimbizana kuhakikisha kwamba huyu mtu ametoa risiti au hajatoa, hilo swala tunataka liwe ni kama historia, iwe kila mmoja anayeuza anatoa risiti tena kwa hiari yake. Nadhani tunakwenda vizuri Mheshimiwa Mwenyekiti, na tutahakikisha hilo tunalifanyia kazi kwa kushirikiana na ofisi yako, lakini vile vile na kwa kushirikiana na vyombo vingine mbalimbali tulivyonavyo ambavyo tunapata ushirikiano mzuri, vyombo vya usalama kuhakikisha kwamba swala hili tunalifanya kwa taratibu zilizopo. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alizungumza hapo kwamba wapo wengine ambao hawapendi, yani hawapendi kwenda pamoja na wenzao. Sasa hao tuwaombe sasa hivi, mara nyingi sisi atutumie ile kulazimisha. Tuwaombe wote tuwe kwa pamoja. Yeyote anayekuwa na shida fulani aje tuzungumze, tukae chini. Kama unaona kuna vitu havijakaa sawa, unatuona kwenye ofisi zetu tuna mameneja wa mikoa. Mameneja wa mikoa Wale ni wawakilishi wa kamishna mkuu. Kwa hiyo ni kwamba akiamua kitu meneja wa mkoa ni kwamba ni sawa sawa na kamishna mkuu ameamua. Kwa hiyo wana mandate kubwa tu, mkiwa na tatizo aidha nenda kwa kamishna, nenda kwa meneja wa mkoa au njoo kwa makamishna wa kodi, njoo kwa kamishna wa kodi za ndani, njoo kwa kamishna wa forodha, njoo kwa kamishna yeyote, labda kamishna wa uchunguzi, swala lako litatatuliwa na makamishna. Sisi mara nyingi huwa tunawasiliana. Kwa hiyo na kama hili likitokea, kwa sababu akikufanyia ukaguzi meneja wa mkoa na ikatokea kuna mtu mwingine anataka kuja kufanya ukaguzi mwingine, lazima kuwe na maelekezo maalum ya kamishna wa kodi. Otherwise inakuwa hiyo ni kinyume na taratibu. Na kama imewahi kutokea kwa mfanyabiashara yeyote, na mimi hapa bahati nzuri mimi ndo meneja wa ukaguzi nikiwa namwakilisha kamishna, basi nitatoa namba yangu unipe taarifa, kwa sababu haturuhusu kitu cha namna hiyo. Kikitokea hiyo yanakuwa ni maelekezo maalum ambayo ni ya mamlaka ya kamishna alionayo, kwamba anaweza akataka ukaguzi ufanyike kama hajaridhika na kilichofanyika, lakini haitokei hivyo mara nyingi. Kwa hiyo ukaguzi wa mara mbili kwa mwaka husika ule ule ni kitu ambacho si kitu ambacho kiko kwenye taratibu zetu. Na mwishoni hapa nitatoa namba zangu, ikitokea mtu amefanyiwa hivyo basi tupate taarifa na tuweze kuona namna kulitatua. Kumekuwa na swala lingine alicomment kidogo, masuala mengine yalihusiana na bandari na yamejibiwa, lakini yako masuala mengine ya kiforodha ambayo yatazungumziwa na mwenzangu meneja wa forodha ya kitaalamu zaidi. Lakini kumekuwa na swala hili la mfumo kuwa chini, mifumo yetu ya ukusanyaji kuwa chini. Ni jambo ambalo hatuwezi kupinga kwa sababu linatokea. Linatokea mifumo yetu kwa sasa hivi, mnajua TRA tunayo mifumo mingi ya kiteknolojia ya TEHAMA. Tuna mifumo mingi chini ya forodha, tuna mifumo mingi chini ya kodi za ndani, kuna mifumo mingi chini ya idara nyingine za kodi. Kwa hiyo kutokana na kuwa na mifumo mingi na miamala kuwa mingi, inaonekana mifumo yetu wakati mwingine inazidiwa. Sasa hili nalo lina utatuzi wake. Sasa hivi tunayo project na ni project kubwa kidogo, inaitwa High Availability Data Center Project. Ni kwamba project hiyo iko katika stage za mwisho kukamilika, na tunategemea mwezi wa 7 mfumo huo utakuwa umekamilika kuwezesha mifumo yetu ya kitehama kuhakikisha kwamba haiendi chini mara kwa mara kama ilivyo sasa hivi. Tunakubaliana kabisa kwamba mifumo yetu imezidiwa sasa hivi kwa sababu walipa kodi wetu wengi wanalipa kodi kwa njia ya mfumo wa kielektroniki. Nafikiri mna taarifa kwamba ritani zote za kodi sasa hivi zinakuja kwa njia ya kielektroniki kwa hivi karibuni. Na kati ya maboresho ambayo tumefanya hivi karibuni mfumo wa VAT ambao nafikiri kama wafanyabiashara wote mnaufahamu, ambao ritani zote, utoaji wa risiti na kila kitu ni kwa njia ya kielektroniki. Hatuhangaiki tena kwenda kusema kwamba una verify risiti moja moja kwa mkono. No, sisi tukiwa kwenye mfumo tunaweza kuona kila kitu. Hayo ni maboresho ambayo yamefanyika, lakini yote yanategemea upatikanaji wa data. Kwa wataalamu wa TEHAMA wanajua. Kwa hiyo utaona kwamba tunahitajika kuboresha uwezeshaji wa mifumo yetu ya kielektroniki ili iweze kuwa na ufanisi zaidi, na hilo linafanyika. Ni project ambayo inapewa kipaumbele sana na Mamlaka ya Mapato, inakaribia kukamilika, na kwa mwezi wa 7 tunategemea kwamba itakuwa imekamilika. Hivyo kwenda chini kwa mifumo yote ya TRA kutakuwa aidha kumeisha au kumepungua sana. Kwa hilo nalo tunalifanyia kazi kwa karibu. Kuna Kuna hili swala amelizungumza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa la wafanyabiashara wadogo ambao wanaingiza mizigo kwa njia ya consolidation. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa vile vile ameligusia hili. Ni kweli tunakubali kwamba kuna watu wafanyabiashara wadogo wanaungana pamoja kwa ajili ya kuimport mizigo hasa kutoka China na nchi nyingine chache, lakini zaidi kutoka China. Na wanapofika hapa, bahati mbaya au nzuri, kuna kasheria fulani kana wa govern hawa kako chini ya TASAC kwamba kila mtu anayeleta mzigo wa consolidation inabidi afate huo utaratibu. Lakini of recent imeonekana huo utaratibu ni kama unatengeneza kichaka cha walipa kodi wengine kuweza kudeclare vitu vyao, lakini wengine hawawezi kudeclare vitu vyao. Kwa hiyo Mamlaka ya Mapato, nafikiri nyewe wafanyabiashara, jumuiya ya wafanyabiashara ina taarifa hii, na tumekuwa tukikaa pamoja, tumefanya mikutano kadhaa hivi karibuni kuona ni namna gani bora ya kuhakikisha kwamba hii utaratibu wa ile regulation ya consolidation ya mizigo unaboreshwa namna gani. Nadhani ni kati ya mambo ambayo hata mwenyekiti amezungumza hapa kwamba yale mambo yanahusiana na wizara labda ya kisera na nini, ataandikia hata wizara. Tunadhani katika hili ni kati ya mambo ambayo tunatakiwa kuyaboresha, kwa sababu si tungependa awe mfanyabiashara mkubwa au awe mdogo alipe kodi smoothly na kila mmoja aweze kudeclare affairs zake, ili kusiwe na unfair competition na malalamiko kwa wengine wanalipa kodi, wengine hawalipi kodi. Implication ya hii ni kwamba huyu anaye consolidate, huyu mmoja akileta mzigo akalipia kodi kule bandarini, huyu mdogo akitoa mzigo hakiwa hana document yoyote, akija pale Kariakoo hatakuwa hana document ya kuweza kuclaim zile input zake. Kwa hiyo matokeo yake ile itammotivate na yeye kutotoa risiti wakati anauza. Sasa hiyo nayo si njema sana kwenye masuala ya administration ya kodi, kwa sababu ina maana wengine watakuwa wanalipa kodi, wengine hawalipi. Kwa hiyo tunatafuta namna bora ya kuboresha hili, na Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeshakaa vikao kadhaa na consolidators na walipa kodi kadhaa wadogo, wengine walishakadiriwa kodi, lakini sasa hivi tunakaa chini kuangalia namna bora ya kulimaliza hili ili angalau kila mmoja aweze kuwa na document za kulipia kodi na kuhakikisha kwamba wote wanalipa kodi, ili isilete matatizo hapo Kariakoo kwamba wengine wanashindwa kuclaim halali zao za kodi, wengine wanaweza kuclaim. Hiyo inaweza ikaleta shida kidogo. Kwa hiyo ili